Tangu tulipoanza mwaka jana Novemba 2017 na sasa hivi ukilinganisha kidogo maendeleo yanaridhisha. Tumejaribu kucheza friend match kama tatu hivi na tumeweza kushinda zote. Tumecheza na ligi ambayo tuliwalika watu wa Bereko. Ilikuwa ligi inajumuisha timu za vijana wa hapa Kondoa na kutoka Bereko, tulikuwa washindi wa pili. Na kwa sasa timu iko vizuri kwa kweli. Tunacheza na hapa Kondoa mjini inajulikana kwamba ni vijana wanacheza vizuri. Kwa Arusha tumejipanga kwa sehemu zote mbili, kwa maana ya uwanjani tumesha train vya kutosha mpaka sasa hivi vijana wako vizuri. Kwa maandalizi ya nje ya uwanja, kwa maana ya kifedha pamoja na administration zingine zinaenda, lakini sio sawa sawa. Labda tu cha kuwaomba wadau, kwa sababu hawa vijana ni watoto wao wa Kondoa, na lengo ni kuweza kusaidia vipaji vya hapa Kondoa viweze kusaidia Kondoa na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo wanakondoa, mashirika yote na watu mbalimbali waliopo hapa Kondoa tuweze kushirikiana, kwa sababu hiki kipaji tukikipoteza sasa hivi hatutaweza kukipata tena. Kwa tushirikiane mwenye chochote, kwa sababu tuweze kwenda na kurudi. Tuna kwenye ile barua ambayo tumepewa ile ya mwaliko, tunahitajika kutoa usafiri, malazi pamoja na chakula. Kwa hiyo sisi kama sisi hatutaweza kwenda, maana tunaombeni sana mabenki, mashirika na mtu yoyote aliyoko Kondoa, hata aliyoko nje ya Kondoa. Mpira siku hizi unaanzia chini, huko mbeleni ni kwenda kuonyesha tu weledi wake.
Kitu tulichopanga kwenda Arusha ni kwenda kupata ushindi. Pia tunahitaji sapoti kwa wadau, maana hatujajitosheleza kifedha kuweza kutimiza malengo yetu tunayotaka kule. Kwa hiyo tunaomba wadau wote, mashirika hapa Kondoa, kwa mfano benki, SACCOS huku, tunaomba msaada wenu mtusaidie tuweze kufika Arusha. Pia na wadau ambao hawako Kondoa, wako sehemu mbalimbali, tunaomba cha kwanza kabisa msaada wenu muweze kutusaidia tuweze kufika Arusha. Pia tuna upungufu wa vifaa vya kimichezo, kwa mfano jenzi, mipira, na kwa upande wa makipa vifaa vijitoshelezi kabisa.
Wanakondoa tunaomba waichangie timu yetu. Tuna uhaba wa jezi, tuna uhaba wa mipira, tuna uhaba wa fedha za kusafiria na timu ipo kwenye mashindano. Tunaondoka hapa tarehe 28 kwenda Arusha, lakini mpaka dakika hii bado tunasuasua. Tunaomba wadau wa Kondoa, benki, CRDB, wananchi wote waweze kutusaidia kutupaka.
Matumaini yangu ni kwamba vijana wangu naamini baada ya muda mfupi watafika mbali, kwa sababu kile ninachoelekeza wanakifanyia kazi na wanafanya kile ambacho tunawaambia, kwa sababu kuanzia tumeanza tulikuwa wachache, lakini mpaka sasa hivi tuna vijana takriban 50 na wanakuja mazoezini, tunawatrain vizuri, wanaelewa wanachoambiwa. Vijana wengine nawashauri kwamba Liberty Youth Sports Academy ni kituo ambacho cha kukuza na kulea vipaji kwa hapa Kondoa, ambacho ndio kituo cha kwanza kuanzishwa. Kwa maana hiyo, kama kuna kijana yote ambaye yuko mtaani, basi tunamshauri aweze kuja kujiunga, kwa sababu nafasi bado zipo na tunahitaji vijana wengi wenye vipaji ili waweze kufikia malengo yao, kwa sababu kama unavyojua sasa hivi mpira ni ajira. Kwa maana hiyo, mtu anaweza akashindwa labda kwenye elimu au kwenye nini, lakini mpira unaweza kumsaidia kufika mbali.